Mimi kwa majina naitwa Sterling. Mimi narudi tena kuongea maneno ya Babu Owino. Wacha ile maneno yenye mnanitishia maisha ati nitatoroka hii Soweto. Hakuna mahali naenda. Nyinyi wenye mnanitishia, nyinyi ndio mnatoroka hii Soweto. Mimi naongea ukweli. Kwa sababu gani naongea hiyo kitu? Jana huyu mtu amekuwa nini Kameme FM. Kameme FM anatumia Wakikuyu pesa 20,000, 20,000, 20,000. Anakuja Rigathi Gachagua anamwambia atamlindie Wakikuyu. Alafu kuna kijana yetu hapa juzi amekuwa abducted. Jamaa akakuwa paka kwa social media analia. Babu Owino hakumsaidia. Lakini na huyo kijana alikuwa na kila siku ni Babu Owino, Babu Owino anajiita Janema. Lakini hakuna siku yenye Babu Owino alikuja akasema wacha nione huyu kijana nijue ni nini imempata.
Yes, hello.
Lakini Babu Owino anatoka na 20,000, anatoka na 1 point something million.
Point five.
1.5 million. 1.5 million anatoka nayo, anaenda nayo Kameme FM yenye mimi hata Wakikuyu wakipiga simu aongee hata rere juu ameoa Mkikuyu, mimi sijui. Wanampigia simu anatuma 20. Mkikuyu anasema mtoto wangu aende shule 20,000. Mimi bwanangu aliniacha 20,000. Alafu kijana yetu amekuwa hapa anang'ang'ana na Babu Owino. Babu Owino hata hakuwahi kutuma hata 10 bob. Alafu leo hii ati tunakuja tunaongea, alafu nasikia wengine wanaanza kunitishia hapa maisha, wananiambia ati jana niliongea vibaya, ati wache hiyo video iendelee kutrend. Mimi naongeanga tu na wache iendelee kutrend. Ndio kwa sababu nimerudi nimesema Babu Owino, ambia hao wajinga wako kwanza sana sana, ambia songa songa ni mtu wako wa mkono, mwambie hiyo yenye ananiambia 2027 nitatoroka hii Soweto, yeye ndiye anakuja kutoroka. Yeye ndiye anakuja kutoroka. Hiyo angalia hizo, angalia hii Embakasi East. Wewe unakuja unapatiwa bursary ya 5000. Mkikuyu jana anapatiwa tu 20,000 kwa siku moja. Na wewe unakuja unapatiwa hapa bursary